Kwenye taarifa yake ya kila siku, waziri wa afya Mutahi Kagwe anasema visa hivi vinne zaidi vinajumuisha watu watano walioambukizwa wakiwa nchini na watatu waliokuwa kwenye karantini ya lazima.
363 positive cases in Kenya, having today confirmed some 8 new cases. And these 8 new cases come equally from Nairobi and Mombasa, because we have got 4 from Mombasa, and you can see now Mombasa is becoming a concern.
Watatu ni kutoka kaunti ya Nairobi, 4 kaunti ya Mombasa na mmoja kaunti ya Kwale. Na sasa wanafikisha watu 363 waliopatikana na virusi vya COVID-19 nchini hadi sasa. Hapa Nairobi walio na COVID wawili wanatoka mitaa ya Kibra, mmoja ni kutoka aliye karantini ya lazima katika chuo kikuu cha Kenyatta.
We are also happy because through the work of the very diligent health workers, we have now also discharged some 8 people today, bringing the total of those who have recovered to 114, just about a third of the ones that had fallen, that had become positive.
Kagwe akisisitiza maambukizi ya COVID-19 yataendelea nchini iwapo Wakenya wataendelea kupuuza masharti yaliyowekwa kama kutotangamana eneo moja, watu wengi, kuvaa maski na kuosha mikono kila wakati.
And as we fight coronavirus, because it is here with us and there is nothing much that we can do to change, I call on each person, I call on all of us, because even patients, all the patients, also patients, require your services.
Yanajiri hayo huku Waziri Kagwe akitaja kwamba amebuni kamati ya kufuatilia utumizi na usambazwaji wa damu katika Wizara ya Afya. Kamati hiyo itaongozwa na Abbas Gullet. Duniani idadi ya watu walio na COVID-19 imepita milioni 3, huku waliopona wakifikia 900,000 na walioangamia wakifika 207,000. Angela Cheror, K24, Samuja.